Katika mazungumzo ya maridhiano itarejelea vikao vyake Jumatano hii kwenye ukumbi wa Bomas hapa Nairobi. Mwenyekiti mwenza mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ameandikia barua akialika wahusika wote kushiriki kwenye mkutano huo. Haya yanajiri saa chache baada ya muungano wa Azimio kudai kuwa Kenya Kwanza walikuwa wakionyesha mzaha kuhusiana na mazungumzo hayo na kutoa makataa ya saa 48 ya kuanza rasmi kwa mazungumzo hayo. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Barua ya Otiende Amollo ameandikia wanakamati wote 14 ambao ni wa pande zote mbili, ule wa Azimio na Kenya Kwanza, akiwataka wote pamoja na makatibu wawili walioteuliwa kufika ukumbi wa Bomas kwenye kikao hicho cha mazungumzo. Mkutano huu ulitarajiwa kufanyika Jumanne, upande wa Azimio ukidai kuwa Kenya Kwanza wameonekana kutotilia maanani mazungumzo haya, kwani tangu Azimio kutupilia mbali maandamano hakuna la mno ambalo limefanyika kwenye kamati hii.
We acted in good faith to call off the demonstrations last Thursday because Kenya Kwanza had approached us and said that they were ready now for talk. We knew that the real reason why they were doing it is because they were expecting the visitors were coming into town, and they did not want demonstrations at that time.
Baadhi ya wabunge kwenye kamati hii ya pamoja wanadai kuwa nje ya nchi, Azimio wadai Kenya Kwanza wanaingiza ujanja kwenye mazungumzo haya. Kufikia sasa hamna lolote walilokubaliana wanakamati hawa, kando na kujumuishwa kwa makatibu wawili Muthomi Thiankolu kwa upande wa Kenya Kwanza na Paul Mwangi kwa upande wa Azimio.
We will have to look at the timelines, the best of the timelines, and the amount of work also we have to do. But this is important. We give it the commitment it deserves, and we will possibly spend the most reasonable time on it so that Kenyans can get what they expect from us.
On the tabling of issues and the framework agreement, it's work in progress. We are now fortunate we have our joint secretaries, so we are working together for the synergy.
Pronounced the 30 days. It was in good faith. It was meant to signal the fact that this is an urgent matter. The urgency of the matter is shared by both Azimio and Kenya Kwanza.
Iwapo mkutano huo wa mazungumzo ya maridhiano utakosa kufua dafu Jumatano, Azimio wametishia kuhakikisha wametumia namna nyingine kukabiliana na hali hii.
We said that the talks must start in earnest on Wednesday. And if the delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled.
Upande wa Kenya Kwanza umethibitisha kufika kwenye mkutano huo Jumatano. Daniel Kariuki, KTN News.